Siku ya aibu kuu kwa taifa la Tanzania, NYERERE aliomba msaada kwa wakoloni aliowafukuza kuja kusaidia jeshi lilipokuwa limeasi na kutaka kumpindua baba wa taifa madarakani. Mwaka 1961 tulipopata uhuru, tulirisi jeshi la kikoloni lililoitwa King's African Rifles. Tukabadilisha jina na kuliita Tanganyika Rifles. Usiku wa kuamkia Disemba 9, askari wawili wa jeshi hilo walipewa kazi maalum. Alex Nyirenda alipandisha mwenge wa uhuru kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na Aminullahi Kashmiri alishusha bendera ya mkoloni na kupandisha bendera ya taifa huru la Tanganyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Januari 21 mwaka 1964, wanajeshi wa kambi ya Kalito, kwa sasa inajulikana kama Lugalo, waliasi na kujaribu kuipindua serikali. Madai yao walitaka askari wote wazungu katika jeshi la Tanganyika wafurushwe na vyeo vikubwa walivyokuwa navyo wapewe askari weusi. Kwa wakati ule Waafrika wengi, kumbuka, jeshini walikuwa na vyeo vidogo. Waafrika wachache sana walikuwa maafisa wa jeshi, akiwemo Nyirenda, Kashmir na Sarakikya ambao walikuwa maluteni. Wengine walikuwa askari wapiganaji ambao si maafisa. Mzee Kashmiri alikuwa Mtanganyika wa kwanza kuwa afisa katika jeshi baada ya uhuru. Jaribio hilo la mapinduzi lilizimwa kwa msaada wa jeshi la Uingereza, wakati huo Mwalimu NYERERE akiwa ametoroka Ikulu. Mwandishi Nestor Luanda, Perspective of Military in Tanzania, anasema NYERERE alivishwa baibui na kutoroshwa kwa mlango wa nyuma wa Ikulu na kwenda kufichwa Kigamboni. Alifichwa kwa raia wa kawaida na baadaye katika kanisa Katoliki. Kazi ya kuongea na wanajeshi aliachiwa waziri wa ulinzi Oscar Kambona. Baada ya jaribio hilo kuzimwa, NYERERE aliibuka na kutoka mafichoni Kigamboni na kuita siku hiyo kuwa siku ya aibu kuu kwa taifa. Siyo aibu kwa sababu walitaka kupinduliwa, bali aibu kwa sababu tulilazimika kuomba msaada kwa mkoloni ambaye ni Mwingereza asaidie kuzima jaribio la mapinduzi katika nchi huru, wakati walishamtimua mkoloni. Hivyo kwa NYERERE ilikuwa ni aibu kuu. Baada ya kurudi Ikulu, NYERERE alijitahidi kufanyia kazi madai ya askari hao, ikiwemo kuongezea mishahara na kuwapandisha vyeo askari wa Afrika. Mmojawapo ni Mzee Kashmir ambaye alikuwa muhitimu chuo kikuu cha kijeshi cha Royal Military Academy Sandhurst cha Uingereza. Yeye na Mzee Sarakikya walipanda hadi kufikia cheo cha kanali. Mwaka 1964 jeshi la Tanganyika liliunganishwa na jeshi la Zanzibar na kuzaa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. NYERERE akamteua Kanali Mrisho Sarakikya kuwa mkuu wa majeshi ambaye baadaye alimpandisha cheo kuwa brigedia jenerali. Akamteua na Kanali Aminullahi Kashmir kuwa mnazimu mkuu wa jeshi. Kanali Kashmir na Sarakikya wakashirikiana kuisuka JWTZ wakiwa kama viongozi wa kwanza wa jeshi hilo. Walifanya kazi kubwa sana, hasa ukizingatia majeshi ya nchi hizi mbili yaliunganishwa na kuwa jeshi moja. Pia kwa wakati huo JWTZ ilikuwa inahitaji mabadiliko makubwa sana ya kimfumo. Kwa hiyo uimara na umadhubuti wa JWTZ leo hii ni pamoja na misingi mizuri iliyowekwa na Kanali Kashmir na Sarakikya. Licha ya kuisuka JWTZ, Kashmir na Sarakikya walisaidia mafunzo ya kijeshi kwa majeshi ya ukombozi ya nchi za kusini mwa Afrika kama Angola, Namibia, Msumbiji, Zimbabwe na Afrika Kusini. Pia walianzisha programu maalum ya kuwafundisha jeshi viongozi wa harakati za uhuru ambao hawakuwa wanajeshi. Miongoni mwa waliofundishwa kupitia JWTZ ni Philip Magaia, Samora Michael, Joaquim Chissano, Armando Guebuza, Sam Nujoma, Raimundo Pachinuapa, Alberto Chipande na Marcelino dos Santos. Mwaka 1974 Mwalimu Julius Kambarage NYERERE aliwaondoa jeshini Jenerali Mrisho Sarakikya aliyekuwa mkuu wa majeshi na Kanali Aminullahi Kashmiri aliyekuwa mnazimu mkuu wa jeshi na kuwapangia kazi nyingine. Sarakikya aliteuliwa kuwa waziri wa vijana na michezo na Kanali Kashmiri aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya sukari. Sarakikya na Kashmiri walipostaafu utumishi wa umma hawakurudishwa tena jeshini Kwa hiyo hawakuwahi kustaafu jeshi. Hali hii iliwafanya wakose baadhi ya stahiki zao muhimu. Mkapa alipoingia madarakani alimrudisha Brigedia Jenerali Sarakikya jeshini, akampandisha cheo kwa jenerali kamili 4 star general, halafu akamstaafisha siku hiyo hiyo. Tukio hilo lilikuwa na maana kubwa mbili. Kwanza ni kuweka record sawa, kwa sababu Sarakikya alipokuwa mkuu wa majeshi CDF alikuwa Brigedia Jenerali 1 star general. Sasa akawa jenerali kamili 4 star general, sawa na ma CDF wengine waliomfuatia. Pili, kitendo hicho kilimwezesha Sarakikya kupewa stahiki zake za kustaafu JWTZ kama jenerali kamili, sio kama brigedia jenerali. Bahati mbaya, tukio kama hilo alikufanyika kwa Kanali Kashmir. Kutokana na mfumo wa jeshi wa sasa, ilitakiwa Kashmir naye arudishwe jeshini, apandishwe cheo hadi luteni jenerali, maana alikuwa mnazimu mkuu wa jeshi, kisha astaafishwe na kisha apewe stahiki zake za kustaafu kwa cheo cha luteni jenerali, lakini hakufanyiwa hivyo. Haijulikani kwa nini Mkapa alifanya kwa Sarakikya tu na akamwacha Kashmir. Mwaka 2017 Zitto Kabwe alipeleka hoja bungeni ili serikali imfanyie Kashmir kama ambavyo Sarakikya alifanyiwa. Mzee Kashmir alikuwa amekaa miaka zaidi ya 40 bila kupewa stahiki zake. Zitto aliomba bunge lirizie hoja yake ili mzee Kashmir arudishwe jeshini, apandishwe cheo hadi luteni jenerali, kisha staafishwe kama ilivyofanyika kwa Sarakikya. Lakini wabunge wa CCM wakapinga hoja hiyo kama walivyokuwa wamezoea kupinga hoja zote za upinzani, hata kama zinatija kwa taifa. Kwa wingi wao wakaikataa hoja hiyo na kusababisha mzee Kashmir kukosa hadhi na heshima aliyostahili jeshini, lakini pia kukosa mafao yake jeshini kwa zaidi ya miaka 40. Juzi mzee Kashmir amefariki dunia akiwa na miaka 85. Bahati mbaya amefariki bila kupewa haki yake. Jambo la ajabu, wabunge wale wale waliopinga hoja ya Zitto wameonyesha kusikitishwa na kifo cha mzee Kashmir. Wengine wameandika kuelezea umahiri wa mzee Kashmir kuisuka JWTZ akiwa mnazimu mkuu wa kwanza wa jeshi, lakini ni hao hao waliokataa mzee Kashmir asipewe haki yake aliyostahili. Unafiki sio mzuri, tumwogopeni Mungu jamani. Kwa heri mzee Kashmir, umenyimwa haki yako, ukapoteza mafao yako jeshini. Hata hivyo, Watanzania kwa umoja wetu tutaienzi historia yako na tutawasimulia vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu akupe pumziko la amani huko uliko. Amen. Na huu ni Ukuu wa Mwafrika. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.